السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول مولى سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotangulia Sheikh hafidhahullah, majlisi hii ni majlisi ya mwisho katika ziara hii fupi, na nitapenda katika ziara hii kuwahusia ndugu zangu juu ya kulazimiana katika manhaji hii, manhaji salafi, lakini pia kuwa na subra katika manhaji hii na kuihami kwa hali na mali na kuitangaza kwa kila namna inayowezekana kutangazwa, kwani kufanya hivyo itakuwa ni alama na ishara ya wazi kuwa sisi ni vipenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Quran, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe Muhammadi uwaambie, ikiwa ninyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni mimi. Yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwa kufanya hivyo atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo ishara na alama kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sisi kuipenda da'wa hii na kuihami na kuitetea na kuitangaza, kwani Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, waambie Muhammad kuwa hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo manhaji yangu, ninawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu na yaqini na hujja za wazi, mimi na wale walionifuata. Na wewe ni katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima uitangaze da'wa hii, na lazima ulazimiane na da'wa hii, na lazima uihami da'wa hii. Bali pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na kwa hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, ninasamehe sana madhambi mengi sana, ninayafuta na kuyasamehe kwa yule ambaye atatubia na akaamini na akafanya matendo yaliyokuwa mema, kisha Thumma ihtada. Qala Sa'id ibn Jubair ay lazima sunna, kisha mtu akalazimiana na sunna. Manake hakuna hidaya nje ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hidaya nje ya manhaji salaf. Unapokhalifu manhaji salaf umepita njia miongoni mwa njia za sheitani. Sawa, njia hiyo iwe ina ishara na alama za baadhi ya khairat, na sawa iwe haina alama hizo, lakini njia zote ambazo zimekhalifu manhaji salaf zote ni turuqu dalala, zote ni njia za upotovu. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fima rawahu al-imam Ahmad min hadith Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده، وفي رواية خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituchorea mstari kwa mkono wake. Thumma qal, kisha Mtume akasema, hadha sabilullahi mustaqima, hii ndiyo njia ya Allah iliyonyooka. Wa khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, na katika riwaya imekuja pia wa khatta an yaminihi wa an shimalihi, na akachora mistari upande wa kulia mwa ile njia na upande wa kushotoni mwa ile njia mistari. Kisha ile mistari alipoichora, thumma qala, kisha Mtume akasema, hadhihi subul, hizi nazo ni njia, laisa minha sabilun, hakuna njia kati ya hizi, illa alayhi shaytanun yad'u ilayhi, isipokuwa katika njia hiyo kuna shaitani anawalingania watu kupita katika njia hiyo. Thumma qaraa, kisha Mtume akawasomea aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Amri ni lazima kuifuata njia hiyo, na wala siyo khiari ya mtu kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoifundisha na kuielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaipita njia hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio khiari, ni jambo la lazima. Hivyo wewe kuihami da'wa hii na kuitangaza na kuitetea na kuifundisha ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Lakini pia Allah akasema, wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, na wala msizifuate hizi njia za pembeni zote ambazo zimetoka katika manhaji salaf, zimekhalifiana sawa kwa kiasi kidogo na sawa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa sababu tu wanaacha ndevu, wana nguo fupi, hawasomi kunuti, basi waona kama wana salama. Lakini kwa kukhalifu manhaji salafi ni jambo la hatari sana, na sio jambo la mtu kufanya mchezo na akalipuuza katika maisha yake. Sawa, hata kama wataona ni mikhalafa midogo midogo, kama wanavyosema ni mambo madogo madogo, hakuna jambo dogo katika dini alokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Midamu jambo limedhamini pepo yako, limedhamini moto wako, sio jambo dogo hilo, jambo la kupa hasara. Hata kama utahukumiwa ukakae motoni siku moja, sio jambo dogo hilo, ni jambo la wewe kuchukua tahadhari ya hali ya juu katika maisha yako. Kwa hivyo watu waitangaze da'wa hii, na watu waihami da'wa hii, na watu waitetee da'wa hii, na watu waigharamie da'wa hii, kwani ni jambo la kheri kubwa sana. Mtu kutafaragh wakati wake na akautumia kwa ajili ya kuihami da'wa hii, amefanya ibada kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu jitihada za watu leo hii ni kuwatoa watu katika dini.
Ndio jitihada kubwa zinazofanyika watu kuwatoa katika dini kwa kila namna ya njia wanazotazama na kuziangalia kwamba zina maslahi kwenye jamii. Lakini pia kwa sababu jamii yetu ni jamii haina uwezo mkubwa wa kielimu wa kujua njia ipi ni nzuri na njia ipi si nzuri, wanawaona kwamba hawa ambao wana majority makubwa ya watu ndio wanaofanya kazi nzuri ya dawa, na hawakubali watu kuwatia dosari wala kuwasema kwa sababu wao hawajui. Kwa hiyo umma huu ni umma wa kuonewa huruma. Sasa sisi vijana tunawajibika tusome, tunawajibika kujituma kwa hali ya juu, na tunawajibika kujigamba kwa kutembea kifua mbele juu ya sisi kuwa katika dawa hii. Na sio jambo la mtu kuwa ana huzuni, ana haya, anaogopa. Hata kusema pia mtu anaogopa, hata kujitambulisha pia mtu anaogopa. Hili ni jambo litakuwa tumeonyesha unyonge na udhalili, na halistahiki kwetu sisi. Tunahitaji utetezi juu ya kuitetea dawa hii, kwa sababu tuko katika haki. Sasa ni lazima tujipambe na hiyo haki sisi wenyewe na pia familia zetu. Katika hadithi ya Hudhaifa bin al-Yamani radhiyallahu anhu ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na pia Imam Muslim, anasema Hudhaifa radhiyallahu anhu, kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani faqultu ya Rasulullah inna kunna fi jahiliyatin wa sharr فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر. Hudhaifa anasema walikuwa watu, manake masahaba wa mtume, wanamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuulizia mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya shari, nikiwa nachelea kuingia katika hayo mambo ya shari. Fakultu, nikasema, ewe mtume wa Allah, sisi tulikuwa katika jahilia na tulikuwa katika uovu. Allah tabaraka wa taala akatuletea kheri hii. Je, baada ya hii kheri kutakuwa na shari? Qala na'am, tumekwambia ndiyo kutakuwa na shari. Kauliza tena, wa hal ba'da dhalika ash-sharru min khair, baada ya hiyo shari patakuwa na kheri? Qala na'am wa fihi dakhan. Mtume akamwambia ndiyo kutakuwa na kheri, na hiyo kheri itakuwa na dakhan, itakuwa na uchafu, na uchafu ni shari, na uchafu sio kheri. Kwa hiyo wewe unaitaka kufanya kheri, ni lazima ujue uchafu ulio kwenye kheri, ule uchafu uutoe, ufanye kheri iliyokuwa safi isiyokuwa na uchafu. Kwa hiyo kama utakuwa hauna elimu ya kuijua hiyo shari na ndiyo uchafu ulio katika kheri, manake utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ibada ambayo haitakusaidia. Hili si jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana na ni jambo la hatari. Hudhaifa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama dakhanuhu ya Rasulullah, ni upi huo uchafu wake ewe Mtume wa Allah? Mtume amwambia, qaumun yastannuna bighairi sunnati, ni watu watashikamana na sunna na sio sunna zangu, lakini wanaziita sunna na wanaamini kuwa ni sunna na sio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayahduna bighairi hadi, na watu wafuata miongozo na sio mwongozo wangu mimi, na wanaitakidi kwamba wao ule ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maisha tumekulia wengi. Sasa hamuoni kama hili ni jambo la hatari? Kuna watu wana miaka 80, 70, 60, 50 wameng'ang'ana na mambo wanayajua ni sunna, lakini sio sunna.
Manake sio sunna ya Mtume. Sasa kama utakuwa wewe ni mtu ambaye umekaa tu, umetosheka na hali yako, hauna haja ya kuhitaji kujua Allah kaamrisha, Mtume kaamrisha, ameamrisha vipi, kafundisha vipi. Midamu ulikuta nyumbani watu wanaswali, basi na wewe ukasali. Midamu ulikuta nyumbani watu wanafunga, na wewe unafunga. Na hautaki kujua funga ikoje, hiyo swala pia ikoje, dini yako unayoipata wewe iko namna gani, huna haja. Hasa matokeo yake ukazishika sunna zisizokuwa za Mtume, ukaishi nazo hizo sunna mpaka zikazoeleka kwenye maisha yako, ukashikamana na miongozo isiyokuwa miongozo ya Mtume. Ukaja kuambiwa huu mwongozo wa Mtume imekuwa ugomvi sasa, imekuwa shida na imekuwa tabu. Na leo mnaona da'watu salafia inapopata tabu, mpaka unaweza kustaajabu, kwani hawa watu hawakuwa Waislamu? Na ni lipi geni ambalo linalotangazwa na da'wa hii mpaka watu wanapata tabu, wanapata dhiki kwa kiasi kikubwa? Kitu gani kigeni? Ni kama vile alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika athari ambayo ameitaja al-Imam ad-Darimi katika Sunan, kaifa antum idha labisatkum fitna, ninyi mtakuwa na hali gani kipindi itakapokuvaeni fitna? Yahrumu fiha al-kabiru, mzee akazeekea kwenye fitna. Wayarbu fiha as-saghiru, na mtoto akakulia kwenye fitna. Wayattakhidhuha an-nasu sunna, na watu wakaifanya hiyo fitna ndiyo sunna. Fa idha ghuyirat, itakapobadilishwa, qila ghuyirati sunna, watalalamika kwamba imebadilishwa sunna ya Mtume. Lakini kiuhalisia sio sunna, iliyobadilishwa ni fitna, lakini fitna imeitwa sunna. Mzee mpaka anazeeka anajua fitna ndiyo sunna, na mtoto mpaka anakuwa anapata akili anajua fitna ndiyo sunna. Sasa wanakuja watu wanawaambia hapana, hiyo sio sunna, hiyo ni fitna. Dini imebadilishwa bana, dini imekuwa ngeni siku hizi, kila kitu bid'a, sijui ufanye lipi ndio itakuwa sunna ya Mtume. Sasa si haya ni maisha yetu ya kila siku? Tasni hivi familia zetu zipo. Mnafikiria kama sisi ambao tushajua kwamba hizo sio sunna, tukikaa kimya hao ndugu zetu watajua vipi? Tusiposema sisi, nani aje kusema? Atafufuka Abubakari kuja kusema jamani? Sasa sisi tutakuwa ni wafuasi gani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tutakuwa na mapenzi gani ya Mtume? Au mapenzi yetu yatakuwa kama vile mapenzi ya masufi ya kumwimbia anapowarefu, ana nywele nyororo, ana kifua kipana? Haya si mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya si mapenzi ya Mtume. Lazima tumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuihami fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuibebe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila ghali. Lazima tufanye hivyo, na kufanya hivyo ndiyo kheri yetu sisi, na Allah atatusahilishia mambo yetu kwa sisi kuihami dawa hii. Imesihi hadithi katika Sunani Tirmidhi kutoka Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na ni hadithi al-Qudusi ambayo asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allah ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, tumia wakati wako kwenye ibada yangu. Amla sadraka ghina, nitakijaza kifua chako utajiri. Wa asudda faqrak, na nitauzuia umaskini wako. Wa illa taf'al, na kama hautofanya, huna muda na kuniabudu mimi, bas malatu yadayka shughla, nitaijaza mikono yako shughuli, mambo na kazi zitakuwa nyingi. Walam asudda faqarak, na wala sintauzuia umaskini wako. Sasa kuihami da'wa hii na kuitetea da'wa hii na kuitangaza da'wa hii na kuifundisha da'wa hii, hata ni kwa watu wawili, hata ni kwa familia yako, hata ni kwa jirani zako, hii ni ibada. Tenga muda wako uutumie kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wewe utakapoishughulikia ibada ya Allah, ukasimama kwa kuitetea da'wa hii na kuihami da'wa hii na kuitangaza da'wa hii, Allah azza wa jalla atakijaza kifua chako ghina, utajiri. Aweza akakupatia ule utajiri unaojua wewe wa dhahiri wa kuwa na mali nyingi, na aweza akakupatia utajiri wa ghina katika nafsi yako, ukawa ni mtu umetosheka, wala hakuna vitu vinavyokushughulisha katika maisha yako. Hata ukiletewa mali za namna gani huwezi kubabaika. Kama mtu anaitwa tu aende akafuturu kwa mbunge, akitoka kule kabadilisha kauli, amekula pizza tuna sambusa, khalas, kila kitu kimebadilika, aya na hadithi zote zimpotea kwa sababu amekula pizza tu. Wewe huwezi kupelekwa hivyo. Utakuwa unaangalia maslahi ya dini yako, hapa ninaitengeneza na hapa ninaiharibu. Da, afwan, hilo jambo siwezi kufanya. Wewe unadharau wewe. Alhamdulillah, kama kukataa hili ni dharau, basi nitabaki na dharau yangu. Allah anakujazia kwenye kifua chako ghina, ile hali ulionayo ya maisha utatosheka nayo. Zije pesa za haramu kuyasimamia mambo ya munkarat au mambo ya bid'a au mambo ya ahwa, we hautakubali, kwa sababu umeamua kuutenga muda wako kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuwekea ghina katika nafsi yako. Halafu zawadi nyingine utakayopewa, Allah atauzuia umaskini. Ule umaskini wako wewe unaotupeleka spidi sisi. Twende spidi na umaskini au kuna kitu kingine? Si kila mtu aogopa umaskini hapa. Kwa sababu ya watoto hawa kutokukaa madrasa ni nini? Si ni kuogopa umaskini? Mtoto wangu atarithi vipi haya maduka kama hajui kuhesabu, au sio? Ha? Atasimamia vipi kazi zangu kama atakuwa hajasoma vizuri, hajatoka university? Hasa muda wa kwenda university na hajasoma dini, kamaliza, mwambie mtoto wangu sina bidii usome dini. Sababu vipi bwana? Umri huu pia mimi nianze alifu? La haula wala quwwata illa billah. Mimi nitakuwa nahudhuria darasa msikitini tu. Sasa utahudhuria darasa msikitini utazijua? Na wewe huna msingi mwanangu, baba umechelewa, huu sio muda. Kwa hiyo baba anaingia dhima kubwa kwa sababu hakukumbuka huku mwanzo kwamba huyu anatakiwa ni muandae. Amekuja hapa duniani kwa lipi? Lengo lilomleta hapa duniani nini? Baba halijui, mtoto atalijua wapi sasa? Baba anajua lengo la mtoto kusimamia mashamba yake. Kama mtoto ameletwa hapa duniani kuabudu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Baba hajui wala mama hajui. Matokeo yake mtoto sasa hivi kuna hivi vinasari vya mtoto na miaka 3, sijui kama uko kwenu vipi. Kitoto kidogo kinatakiwa kikae na mamake, chapelekwa kikakae huko asubuhi mpaka jioni. Maisha gani haya jamani? Watu wamesahau. Mtoto akija azungumza good morning, baba anaona kafika kweli kweli. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Allah atauzuia huo umaskini unaoogopa wewe. Mtume asema, Allah anasema wa asudda faqaraka, nitakuzuilia umaskini wako. Umaskini kweli upo, ukiangaliwa dhahiria yako kweli wewe ni maskini, lakini huna wasiwasi. Maskini huna tabu, yani umaskini wako haukushughulishi. Maana yake ni kwamba hata yakija maradhi katika nyumba yanakuja yaliyo sawa sawa na pesa yako uliokuwa nayo. Kwa hiyo watoto wako wakipata homa kali, mafua, ukienda kununua dawa pale duka la madawa, ukiuliza mwambie shilingi 200. Khalas, shilingi 100, shilingi 20. Na mtoto akinywa anapona. Wakati mwingine pia hakuna dawa, mwambie mama yake mpatie maji ya kunywa huyu, anakunywa maji mengi, khalas. Umaskini haukushughulishi kama unavyowashughulisha watu wengine. Sasa Allah atuambie wa illa tafal, kama hutofanya, huna muda wewe na kuisimamia ibada yangu, hutaki wewe, huna time, basi hiyo mikono yako nitaijaza majukumu, kazi zitakuwa nyingi, pia huo muda wa kulala utaukosa wewe. Wafanyakazi watakushughulisha, serikali itakushughulisha, wateja wako pia watakushughulisha, familia yako pia itakushughulisha. Halafu asema walam asudda faqaraka, Na pia huo maskini wako pia sintouziwia. Sasa nitakuacha na huo maskini ukusikulishe. Ndio wamuona mtu ameamka saa 11 alfajiri, amerudi ndani nyumbani saa 5 za usiku. Anakwenda mbio kweli kweli. Wewe utafuta nini? Una gari mbili, una nyumba tatu, una watoto 12, watoto wako wote wamemaliza university. Wahangaika na nini? Wewe si ukae nyumbani kwako, si ushinde msikitini ufanye ibada wewe? Hapana, huyu hakuwa kwa ajili ya ibada. Hawezi kuiabudu uzeeni, hawezi kuweza kuabudu uzeeni. Kwa hiyo akija humu msikitini atalala tu. Kama kule kwetu kuna wazee wakishafukuzwa kazi ama wamestaafu ndio wanakuja msikitini atakawe muadhini na kutoa hadhana hajui. Lakini kwa sababu alishiriki kujenga msikiti na kwa sababu yeye ni mzawa pale na kazi kaisha staafu tayari, hakuna kinachoingia, alichopewa kile kinua mgongo kimekwisha. Sasa ataka kuwa mzee wa msikiti, atakuwa yeye muadhini pia, imamu hajafika aswalishe yeye, na kusoma Qur'ani hajui. Na wakiwaambia watoto wake basi tujifundishe japo hiyo suratul Fatiha uisome vizuri. Wewe mtoto mdogo nifundishe mimi? La haula wala quwwata illa billah. Mimi baba yako mwenyewe kazaliwa ninamuona, wewe uje ujifundishe? Khalas. Na kwa sababu ndo mzee wenu na ndio kashika funguo za msikiti, mbia haya, tunajua wewe ukikaa sana ni miaka yako 5 tu. Baada ya miaka 5 wewe hapa huwezi kufika hapa, utakuwa unatuombea dua huko nyumbani huko. Basi khalas, mnamuacha yule mzee akifa, alhamdulillah, mnamswalia, mnamwombea dua, mnaendelea na shughuli. Sasa nyie mnaokuja kushika hili jukumu la huyu mzee aliyekuwa hajui kusoma wala kufanya chochote, mna hali gani? Ndio nyie wadogo zangu nakwambia, nyie mna hali gani? Si hao hamumuone Abu Hashim kama kazeka, mwataka alama gani nyingine? Au mwajivunia Abu Khattab sababu bado mnamuona kama kijana kijana hivi, mwili wake una nguvu? Wanaondokaga ghafla hawa, kama watu wa Nuhu walivyokufa. Akafa wa kwanza, akafa wa pili, akafa wa tatu, akafa wa nne, akafa wa tano, watu wakaingia kwenye shirki. Nuhu anakuja kuwatangazia watu tauhidi, wazee wanamwambia la tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa hamna kitu hawa jamani. Nuhu kasema miaka 950 hakueleweka. Mwataka hiyo hali itokee? Vijana wenzangu tusomeni, na wazee tuwasaidie vijana wasome, na kila mmoja asimame kuitetea dawa hii na kuihami dawa hii na kuitangaza dawa hii. Nasaha yangu nyingine ni kwa wanafunzi wenzangu na vijana juu ya kuwa na adabu na heshima kwa walimu wetu, kwa walimu zetu, lakini pia na kwa wakubwa ambao wametushinda umri. Katika moja ya dosari kubwa ambazo zinatugharimu sasa hivi katika da'wa salafia ni vijana wetu wanaonekana hawana adabu. Hili ni jambo la pigiwa kelele sana, lakini ndani yake kuna ukweli na ndani yake hakuna ukweli. Lakini kwa sababu ndiyo dawa ya haki, lazima kosa lake lionekane kubwa zaidi. Sasa tujitahidini kuondoa hizi dosari na tuwaheshimu wakubwa zetu na tusiwe na dharau. Luqman alimuhusia mwanaye akamwambia, ya bunayya aqimis salat wa amuru bil ma'ruf wa nha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Kwa hiyo katika kusimama hapa kuna maudhi, kuna kero, kuna tabu, kuna maneno ya kejeli, lakini vijana kuwe na subra. Sambamba na kuambiwa na hayo maneno mabaya na hizo lugha mbaya, wala tusair khaddaka linnas, usiwadharau watu, usiwadharau watu. Ni kweli hawajui na kweli wanakutukana, lakini wewe usiwadharau. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Ni kweli wanakutukana, ni kweli wanakuvunjia heshima yako. Mtume alimwambia Jabiri ibn Sulaim, amwambia ikiwa mtu atakutukana ama akakuvunjia heshima yako, wa inshatamaka au ayyaraka, mtu ikiwa atakutukana na ama akakuvunjia heshima yako, bima ya'lamu fika, kwa yale anayojua kwamba wewe uko nayo, ni kweli wewe una tabia mbaya, na akakusema mbele za watu, huyu ana tabia mbaya, tabia yake iko kadha na kadha na kadha, ama akakutukana kwa tusi baya, fala tuayiruhu Bima ta'lamu fihi, wewe usimfedheheshe kwa yale unayoyajua kwake yeye kwamba yuko nayo, mwache na mambo yake. Kwa hivyo vijana, tuwe na heshima kwa wakubwa na tuwe na heshima kwa walimu zetu. Hii itatusaidia kupata hii baraka ya ilmu tunayoisoma. Katika vitu vinapoteza baraka ya ilmu ni kukosa kuwa na, ni watu kutokuwa na adabu na walimu zao. Ama mtu amesoma kidogo tu kwa sababu kafika jamia na mwalimu wake aliishia mutawasita, basi mwalimu amekuwa jahil, yeye ndiyo alim kwa sababu yeye kasoma mpaka jamia na mwalimu wake kaishia mutawasita. Hapana kitu kama hicho, haiwezekani kichwa kikashinda sikio. Sikio haliwezi ili sikio likarefuka kwenda juu likavuka kichwa, inawezekana hiyo? Kila likizidi kuwa refu litakwenda wapi? Ha? Litakwenda chini. Sasa mwalimu wako si ndio kichwa? Wewe nenda utakapokwenda, yeye akakutangulia tu yule. Yaani wewe huwezi kumpiku mwalimu wako. Yule ni mwalimu wako, amekutangulia kuijua ba ina nukta ngapi, au hajakutangulia? Na bila kukwambia kama ba ina nukta moja chini, wewe ungeijua. Ningesoma kwa mwingine, hayo mwingine pia angekuwa mwalimu wako pia. Kwa hivyo wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, usidharau watu, usiwe ni mtoto mwenye maringo. Kijana unajiona wewe ndo tayari kwa sababu unajua Kiarabu, unajua Kiingereza, unajua Kifaransa, ha? Na Kichina pia unakijua wewe, basi ukaona wenzako wote hawa hawana chochote. Hapana, dawa yetu yatufundisha kuwa sisi tuwe ni watu wenye adabu na watu wenye heshima kwa wakubwa zetu. Na wala pia haimaanishi kwa sababu labda kuna mlango wa rududi katika da'atu salafia, basi midamu kuna shekhe fulani ikawa wewe huna maudhui zingine, kila ukiamka ufuatilie mihadhara yake, wewe huna kazi zingine. Watu washamjua kapinda. Kama Abu Hashim kesha sema huyu ni hizbi amepinda, wewe watafuta nini sasa? Si hutosheki na kauli ya yule babako mpaka na wewe pia useme? Wewe wasema kitu gani kipya kitakuwa zaidi ya kile kilichozungumzwa mwanzo? Na kama ushaambiwa kwamba huyu shekhe amepinda na jamii ikajua huyu shekhe amepinda, wewe wamsikiliza wa nini huyu shekhe? Uje kutuambia sisi amesema ile hadithi na hadithi iko hivi. Sasa hadithi imetoka kwenye mdomo mchafu, itakuwaje safi? Kuna haja gani ya kuishughulikia hadithi hiyo? Si wewe wafundishe watu dini yao? Tusiwe kama vijana wa kisufi waliohamia kwenye mitandao na vijana wa kihizbi waliohamia kwenye mitandao. Ikiwa kuna haja kabla hujaingia huko, basi hebu washauri walimu zako, washauri mashehe zako, na yaonekane yapo maslahi ya wewe kufanya hivyo, basi fanya. Lakini vijana tusomeni, hali inatutaka tusome, kwa sababu da'wa hii inahitajia ilmu na inahitajia watu wa kuihami na inahitajia watu wa kuitangaza, inahitajia watu wa kuifundisha, na sisi tuwafundishe watu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika da'wa yake, kama tulivyotangulia kusoma aya, Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, akiwasomea aya za Allah. Na hii ni tabligh wal bayan, Mtume akiwafikishia watu, akiwatangazia watu da'wa, wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba wal hikma, akiwalea watu, akiwafundisha adabu, akiwafundisha akhlaqi iliyokuwa njema, akiwafundisha Qur'ani, akiwafundisha sunna, akiwasimamia katika amali, katika tatbiki la amali, akiwarekebisha katika yale waliokosea kwa huruma na kwa mapenzi. Na sisi tuwe hivyo kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walivyokuwa wema wetu waliotangulia. Ndugu zanguni, nimesema maneno yangu yatakuwa ya nasaha tu na kuhageni, kwa sababu tumezungumza mengi kama alivyosema Shekhe. Tangu siku hiyo nimefika hapa, vipindi vilikuwa kuanzia asubuhi, adhuhuri, magharibi, mfululizo yaumia mpaka kufikia leo. Sasa naona kwamba kama yale maneno yote nakaribia kuyamaliza, lakini kwa sababu dawa hii namna ilivyo, hakuna kinachoweza kuisha leo wala kesho. Utasema mpaka utalala wewe na hatakuwa hayajaisha. Sasa mimi ninaangalia huu mji ulivyojaa wanafunzi wengi wa thanawi na Wanafunzi wengi wa jamia na madoktori wengi na wenye majesteri wamejaa, hawa mutawasita ndio usiseme na wa ibtidai usiulize. Sasa kama hali iko hivi, basi sisi tuna haja kubwa sana ya kusimama vizuri na kuitangaza da'wa hii, kwa sababu hakuna jipya. Itakuwa ni ajabu kumuona mtu amesoma mpaka thanawi alafu bado anaonekana ni mpinzani katika dawa salafia. Hii itakuwa ni ajabu kubwa sana. Na itakuwa ni ajabu kumuona mtu kasoma mpaka jamia eti bado anaonekana kuwa ni mpinzani katika dawa salafia. Sasa usijue upinzani utakuwa unatoka wapi? Kitu gani kigeni unachokiona wewe katika dawa salafia? Hakuna kitu kigeni. Yote umeyasoma kuanzia ibtidai, qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba, na hawa wanayasema hayo hayo. Kama ulikuwa huna mazingatio darasani, si ya kutosha wewe ukasikiliza vizuri kwa mwenzako na ukajua hili hapa halimo katika dini na ukaliacha. Lakini ukiacha kuihami hii dawa, na heshima yako itaanguka na nafasi yako kwenye jamii itapotea. Hata kama ulinyanyuliwa ukafika kwenye paa la bati, utaanguka na watu watakusahau kabisa na wala hawatakujua kama utaiacha dawa hii. Na kama unataka heshima yako ibaki na utu wako uwe na thamani, basi wewe kaa katika dawa hii, uitangaze dawa hii na uihami dawa hii. Utaona Allah atakunyanyua na Allah atakutukuza na Allah atakufanya kuwa ni mtu unaheshimika kwenye jamii, hata kama husimami kuzungumza, lakini kwa sababu wewe uko katika dawa hii na unaihami dawa hii, wenye kuweza kuipeleka unawasimamia waipeleke, heshima yako itakuwa kubwa sana, na kila atakayeipinga dawa hii atadhalilika. Bila shaka wengine mmeshaanza kuwaona, kama wazee wangu watakuwa shaona wenzao wengi tu walikuja juu na leo hatuwajui wameangukia wapi, wampotea kabisa. Sasa sisi tunahitaji kubakia na heshima na tunahitaji kubakia na nguvu. Tusimameni vizuri katika dawa hii, na imani kwa haya ambayo nimezungumza yatoshe, na kama kutakuwa na ziada mashehe wapo, kama kuna jambo lingine mashehe watatoa maelekezo, lakini nasaha zangu zimekuwa ni hizi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe katika yale ambayo tumeyakosea na atuthibitishe katika dawa hii sisi na ndugu zetu na familia zetu, na atujalie tuweze kuutumia umri wetu na wakati wetu katika kuitangaza dawa hii. Mimi naomba niombe, lakini kwamba niishie hapa. Mimi naomba niishie hapa. Anasema kama mwalimu wako ni sufi aliyekufundisha kaida ni sufi, lakini ndo aliyokufundisha hiyo kaida, unatakiwa kumkirimu na kumpenda. Kuna mapenzi yale ya kawaida ya kibinadamu ambayo ni ya kawaida, na kuna ikiramu za kawaida za kibinadamu za mkubwa kwa mdogo, au sio hivyo? Mwalimu wako msufi na Allah hajampa hidaya, anaona usufi ndiyo dini, na wewe Allah akakujalia baada ya kumaliza kaida, katika kuendelea na masomo ukakutana na ilmu ya sawa, sasa ukaijua da'watu salafia vizuri, na mwalimu wako bado anaona usufi ndiyo sawa sawa. Wewe huna haja ya kuvunja heshima ya mwalimu wako, utamsalimia mwalimu wako na utamwombea dua pia mwalimu wako, Allah amjalie aingie katika da'watu salafia. Lakini mwalimu wako akikuamrisha jambo la kisufi ulifanya, ambia la, siwezi kufanya jambo la kisufi, hilo jambo sio dini, siwezi kulifanya hilo jambo. Lakini mwalimu wako lazima utamheshimu, kwa sababu dini yetu imetufundisha kuwaheshimu wakubwa, na mwalimu wako ni mkubwa. Mimi nakumbuka nimesoma kwa masufi miaka mingi, alhamdulillah, na nilipomaliza kile chuo cha kule kwetu Kigoma kinaitwa Ghazali, nilianza kazi ya dawa, nikatoka Kigoma nikaja katika mkoa wa Tabora. Ilikuwa mwaka 94.
Nikawa dai pale Tabora, nikafundisha, nikawa shekhe pale. Na sisi wale masufi walimu zetu walipotufundisha kwamba wewe ukitoka hapa ushamaliza, huna sehemu ya kusoma, elimu yote iko hapa. Walikuwa wanatuambia hata ukienda Madina, Maka na Madina, ukirudi Kigoma utakaa chini usome. Tukakuwa katika akili chafu tukiwa tunajua kwamba popote utakapokwenda elimu ipo Kigoma. Watusomesha wale wazee, alhamdulillah, tukasoma, tukajua kusoma Qur'ani, tukasoma. Nilipopata mawazo mimi ya kusoma, nikasema hapana, nikarudi kwa mwalimu wangu, nikasafiri nikaenda Kigoma, nikamwambia shekhe wangu nahitaji kuacha kazi niende nikasome. Akanambia jambo zuri sana, nenda kasome. Kusoma ni kitu muhimu sana. Sufi lakini nenda kasome. Unaenda wapi? Nenda Mombasa. Nenda kasome. Nenda kasome. Nikaja kusoma. Lakini mwalimu wangu alikuwa msufi. Lakini nilimuaga, au sio? Nilisafiri kutoka Tabora nikaenda Kigoma, kaenda nikamuaga mwalimu wangu, akaniambia nenda kasome. Nikaenda nikasoma. Nilipokuja hapa nilikosa nafasi pale Kisauni mwaka 99. Nilikosa nafasi pale Kisauni. Kijana mmoja akaniambia twende Markazi Tauhidi kule utapata nafasi. Nikaenda Markazi Tauhidi, lakini kabla ya hapo nilikosa nafasi na nilikuwa nishachelewa, nilirudi kwanza nikaingia tablighi, nikazunguka na matablighi kwa sababu najua ni dini. Nikautumia ule muda wote ambao nilikuwa natakiwa nisome nikatumia kwenye tablighi nikiwa najua ni dini. Siku nawaaga watu wa tablighi nawaambia naenda kusoma, kabla la haula wala quwwata illa billah. Elimu yote hiyo, umma unakufa unakwenda motoni, unakwenda kusoma. Walikuwa marafiki zangu wakanikasirikia. Kwa mimi nikaja kusoma, nikaenda Markazi Tauhidi baada ya kukosa nafasi Kisauni. Nilipopata Markazi Tauhidi, mimi nakumbuka swali aliloniuliza Sheikh Ahmad, sijalisahau mpaka leo. Aliniuliza ma huwa tauhid. Sikujua. Na nilimwambia Sheikh sijui. Kama aksamu tauhid, nilimwambia Sheikh sijui. Ila mimi nimekuja kusoma. Nachoomba unipe nafasi nisome. Basi. Kwa mimi nikasoma pale Markaz Tauhid. Allah akajalia nikaijua sunna pale. Nikaijua manhaji salafi kwa Sheikh. Lakini pia kwa sababu nilisoma tayari na familia, siku nataka kuja kusoma Kisauni nilimfuata Sheikh nikamwambia Sheikh naomba nikasome Kisauni kwa sababu nina familia, barua zangu zikija zinapitia kwako, unajua, nikipata salamu za nyumbani zinapita kwako, unajua. Sasa naomba nikasome Kisauni nipate namna ya kusimamia familia. Akanambia nenda. Nikawa nasoma Kisauni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alafu natoka Kisauni na kwenda Maganyakulo. Nahudhuria darasa ya Sheikh Al-Khamisi, ilikuwa na darasa msikitini. Ijumaa, Jumamosi narudi Kisauni asubuhi. Na baskeli nilinunua wakati huo, mpaka leo ipo. Ipo mpaka leo. Nawaambia hii baskeli ndio historia ya kusoma kwangu hii hapa. Kwa hiyo msiipoteze hii. Mpaka leo ipo. Kwa hiyo Sheikh aliponiruhusu nije kusoma Kisauni, nilikuja Kisauni na nikawa naendelea kusoma kwa Sheikh. Kwa sababu hata siku ananipatia vile vitabu kwamba nikasome darasani, vile vitabu vyote mimi nilikuwa navifundisha kule kwetu, kisivijui. Si nilikuwa sufi? Kwa nilikuwa sijui kitu. Yaani unasoma hadithi afu huijui. Unajua tu Kiarabu na Kiswahili basi. Lakini mafundisho ya hadithi hujui kwa sababu aliyekufundisha mwenyewe hajui. Wewe utajua vipi sasa? Na hii ndio darasani mwalimu anasomesha Bulughul Maram, kumbe hii hadithi ilikuwa inafundisha hivi. Dora kichwa kinavumbuka sasa hivi. Tukaijua da'watu salafia, tukaijua manhaji salafi. Nikawa nazunguka mimi na baskeli yangu. Siku nyingine nakuja kwa Abu Hashim hapa, anajua mzee wangu. Nazunguka na baiskeli yangu. Nikasomesha wadogo zangu, nikasoma mwenyewe, nikasomesha familia. Nilipomaliza masomo yangu hapo Kisauni nikasema basi narudi kule nilipoharibu nikatengeneze.
Nilirudi Tabora kwenye tabu ya hali ya juu mno, mji mzima. Wale maanswari pia wakawa ndo maadui wangu wa kwanza, kwa sababu mimi nilijua wale ndio wenzangu, kumbe wale sio wenzangu. Na tulitofautiana. Mimi nilianza kufundisha kitabu Sifatu Salam msikitini, na wao wamekaa miaka hawafundishi. Tuliingia kwenye mlango wa sutra tukaachania hapo. Wakanambia hawa ni wafuasi wa Albania, hawa wafuasi wa Albania, hawa huwawezi hata ufanyeje. Lakini tangu wakati ule mimi nimekaa chini mpaka leo naendelea kufundisha. Miaka mingapi? Nimetoka hapa 2004. Mwaka 2003 mwishoni mwezi wa 12 nimerudi Tabora 2004 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 20. Ndio kwanza tunajenga msikiti. Wewe unasemaje? Unaweza kwenda kaka? Hatujamaliza msikiti wetu ujue. Ndio kwanza tunajenga msikiti sasa hivi haujaisha. Si mnaona kwenye mitandao au hamuoni? Miaka 20. Kwa sababu nilikuwa ni shekhe pale naheshimika, wananiona ni mtu mkubwa sana. Mimi nilipotoka nikajua mimi ni mtu mjinga kuliko wote. Sasa nikasema nitarudi pale pale. Kwa niliporudi pale nilionekana mimi nimenunuliwa na Marekani, mimi yani ni kibaraka mkubwa. Kwa sababu yale niliokuwa nayasema ndio ninayoyakataa, na yale niliokuwa nayafundisha ndio ninayoyapinga sasa hivi. Lakini sasa hivi alhamdulillah mimi nimesafiri, vijana wapo, wanafunzi nilioanza nao washamaliza thanawi, wengine washamaliza kulia, wote wamerudi alhamdulillah. Dawa inaendelea Tabora, tuna misikiti zaidi ya 10. Lakini wa kwangu ni kibanda tu, kijana unaweza kustaajabu. Sasa hivi tunajenga msikiti sisi. Na dawa inaendelea. Markazi ya vijana ipo, markazi ya wasichana ipo. Sasa walimu zangu wale mimi niwaheshimu mpaka leo, sina ugomvi nao. Kwa hivyo kuna zile heshima za kibinadamu. Ukisimama kwenye kazi huko kazini wala hamna shida. Yeye yuko hapo, kama unazungumzia maulidi na yeye kakaa hapo anaendelea kupata faida tu. Hakikasirika atakasirika mpaka atafika mwisho. Nimalizie tu, siku moja nilikuwa katika baada ya kurudi, kwa sababu nilikuwa napigwa vita mji mzima, walikutana wakakubaliana nisipewe nafasi mahala popote. Kwa hiyo waliponinyima nafasi, mimi niliendelea kuhudhuria katika vikao, kama kwenye vilio na kwenda, kwenye harusi nikiarifiwa na kwenda, na sipewi nafasi. Lakini mwanzo ilikuwa haiwezekani, mimi nikifika lazima nipewe nafasi. Nikanyimwa zile nafasi. Lakini siku moja wakakosea wakanipa nafasi. Nikasema leo simtukani mtu wala sivunji heshima ya mtu, leo nitawafundisha dini tu hawa wazee. Nilivyomaliza wakasema kwa kweli tumpata faida hatujaipata miaka mingi. Allah kubariki bwana. Sasa kile kitendo akizungumza mtu mmoja mzee shekhe mkubwa cha kunisifu kiliwaudhi mashekhe wote waliokuwepo pale. Kwa nini ananisifu? Kwa sababu kunisifu mimi ni kuisifu hii dawa yangu kwamba ni dawa sahihi. Lakini mpaka leo sijagombana na mzee yoyote pale mjini. Na ukienda mpaka leo sijagombana na mzee yoyote, lakini nishafukuzwa misikiti karibu yote. Wananifukuza lakini wananisalimia. Kwa sababu sijavunja heshima zao. Mimi nasimama kwenye dini, mimi nikiwa kwenye dini sibanduki. Kwa hivyo na wewe endelea kusimama katika dini, na heshima ya baba yako iko pale pale, na heshima ya mwalimu wako iko pale pale. Akiingia kwenye anga zako mbele shekhe, huu mlango sio wenyewe. Wewe na kuona hili jambo hujalifahamu vizuri. Kwa hivyo cha msingi kalifuatilie kwenye kitabu, alafu utakuja kuzungumza na mimi ukishalijua. Si nimeeleweka vizuri? Adabu iko pale pale. Na kama utaona huwezi kumjibu, muulize kwanza mwalimu wako, huyu mzee ni mjibu nini? Alafu mwalimu wako atakuelekeza namna ya kumjibu. Lakini usiwatukani watu na wala usiwashambulii watu, na dawa itakwenda. Na mimi naamini katika mji huu vijana wanaopewa misikiti kusalisha, kama wataifundisha dawa hii, ni dawa nyepesi mno kueleweka katika vifua vya watu. Kwa hiyo dawa itaenea. Hawa mahizbu wote watakaa chini, wote watanyamaza na watafukuzwa kwenye misikiti yao, wote watafukuzwa, msikiti mtapewa nyie. Na Allah, fathu iko karibu, fathu iko karibu, wala haiko mbali. Allah akuthibitisheni na akujalieni kheri katika hili.
Kwani maswali yanaendelea? Si hakuna haja ya maswali. Sheikh Abdullah yupo atajibu maswali. Tafadhali Sheikh. Tafadhali Sheikh. Anasema vipi mtu atamlingania mzazi wake akiwa Answari? Tuombe ufafanuzi. Mzazi wako akiwa Answari maana yake amejua sunna kabla yako, sio? Mzazi wako Answari hajui manhaji salafi. Wewe mlinganie tu. Mlinganie mzazi wako kwa sababu yeye atakuwa bado na zile fikra za kianswari. Utakaa naye chini kidogo kidogo. Kwani baba nyie maanswari mpaka mwaikataa dawa salafia, tatizo ni nini? Sinamuuliza swali la kwanza hilo. Tatizo nyie hamna adabu. Kwa hiyo mimi mtoto wako sina adabu. Yule mwalimu wenu ndo hana adabu. Kwa hiyo adabu yake ndio inakufanya wewe ukatae dini. Yaani kwa sababu hana adabu, kwani adabu ndo dini yenyewe ile? Si ya kwake ile inahusu dini ile. Zile si kasoro za mtu binafsi. Na kuuliza mimi, hii dawa salafia ina matatizo gani? Ina kasoro zipi? Baba, hebu nisaidie mimi kama mwanao, hebu nisaidie. Wallahi hawezi kukwambia, hana la kukwambia. Atalitoa wapi? Kwa sababu dawa salafia kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, na uanswari kitabu na sunna juu ya ufahamu wa shekhe. Wapi na wapi? Si vitu viwili tofauti hivi. Sasa baba, hivi ufahamu wako wewe wa Qur'an na hadithi ndio sawa sawa na ufahamu wa Abubakar na Umar, ufahamu wa Imam Shafi'i na Malik na Ahmad? Hauoni kama ni vitu viwili tofauti hivi? Kwa mimi nadhani ni njia nzuri tu ukazungumza na baba yako kwa upole, na baba yako atakuelewa. Lakini pia usisahau kumuombea dua, kwa sababu ni jambo nataka taufiki na hidayah Allah tabaraka wa taala. Jazakumullahu khairan.